Bwana asifiwe sana. Karibu sana mtazamaji wangu tena, nirudi kwako wiki hii na neno la Mungu. Majina yangu naitwa mchungaji ama Reverend Peter Ratori wa Shalom Miracle Church hapa Bungoma mjini. Mungu amekuwa mwema. Naamini ya kwamba wiki iliyopita nilikuwa baraka kwako. Nilianza somo kuhusu overcoming poverty, kushinda roho ya umaskini. Mara nyingi watu walikuwa na mawazo kwamba utajiri ni satanic. Mtu akiwa na mali ni devil worshiper, mtu akifanikiwa ana nguvu za giza. Lakini Mungu ameahidi nini katika Biblia? Na kila mtu anataka kuishi maisha mazuri, hata pamoja na kuchukia mafanikio. Hebu tuombe. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya neema hii. Ninataka kusema na watumishi wako wanaotazama katika maeneo ya Busia, maeneo ya Uganda, maeneo ya Bungoma, maeneo ya Kakamega, Kisumu, Kitale, Eldoret na kila eneo ambalo mpendwa anatazama leo. Ninaomba neema kubwa katika maisha ya watu wako kwamba ukawabariki kupitia neno hili. Kwa jina takatifu la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Basi wiki iliyopita nilianza kufundisha kuhusu kushinda umaskini na nikawa naguzia characteristics za umaskini kwenye kipengele cha nilifika kwenye kipengele cha 8 na nikasema kwamba roho ya umaskini mtu akiwa nayo anapenda madeni. Mtu anapendanga madeni hata wakati ana pesa, anakopa tu na ako nazo, na wakati mwingine wanakuwa wajeuri sana wakati unaenda kuwadai, lakini anajua ana pesa yako. Namba 9, kwa sababu ya muda ili tusonge katika nafasi, wale mnanisikiza leo kwa mara ya kwanza unielewe. Characteristics za roho ya umaskini namba 9 ni roho ya wivu. Mtu akiwa roho ya umaskini anakuanga na wivu sana. Vitu vyote vizuri ambavyo viko kwa mikono ya watu wengine ni vibaya. Akiona mtu ana vitu vizuri na yeye hana ni vibaya. Akikuona na nguo mpya na yeye hana hiyo nguo mpya ni mbaya. Vitu ni vizuri tu vikiwa kwa mikono yake, lakini ikiwa kwa mikono ya mtu mwingine inakuwa satanic. Mtu akifanikiwa awe na mali na yeye hana, anamuita devil worshiper. Mtu akiwa na utajiri ambao yeye hana, anaona kama huyo mtu ametumia njia ambazo sio za kiungu. Labda ni mama tu unafanya biashara hapo sokoni, unauza ndizi, unauza tomato, umenunua plot ukajenga. Wameanza kusema umeweka mwanaume, kwa sababu roho zao zinawaambianga mtu hawezi fanikiwa akiwa na Mungu peke yake. Mtu unayetazama leo, pendwa unayenisikiliza leo, roho ya umasikini inafanyanga mtu anakuwa na jealousy. Roho yake inaanza kuona vitu vya watu wengine, vitu vya watu wengine ni kama ni vibaya, ya kwake tu ndio iwe mzuri. Sijui kama unanielewa leo. Sijui kama unanisikiliza vizuri, mtu wa Mungu. Mtu ambaye ana roho ya umaskini anatakanga kila kitu iwe yake. Kitu kizuri ikiwa kwa mtu mwingine anaibandika majina. Akiona mtoto wa mtu amefanikiwa tofauti na vile yeye alivyo, anambandika majina ya imani mbaya. Jambo la 10, lack of rest. Roho ya umaskini haitakangi mtu apumzike. Unafanya kazi masaa mengi, unafanya kazi usiku, unafanya kazi mchana, mchana unafanya boda, usiku unaenda kufanya watchman, mchana unafanya kazi fulani, usiku unaenda kufanya kazi nyingine. Mtu wa Mungu nisikilize, hatufanikiwi kwa sababu ya bidii yetu, tunafanikiwa kwa sababu ya neema ya Mungu. Ukijifundisha kutosheka na viwango Mungu amekubariki, Mungu atakupatia zaidi tu, Mungu atakupanua tu, Mungu atakuinua tu, Mungu atakufanikisha. Ninapoongea kuhusu maskini, wewe unafikiria ninahubiri story, maana kuna watu wanaweza hubiri theory lakini hawana practical. Sijazaliwa hapa niko. Mimi nimefanya biashara ya kuuza mahindi. Nimeenda kwa soko za Busia kule Sioport, nikanunua mahindi hapo Mtoni. Labda ulikuwa unaniuzia, unaweza kunisahau. Nilikuwa nanunua mahindi hapo kwa baisikeli, naenda nazo mpaka kule Port Victoria. Kwa baisikeli nauza kwa mkebe. Roho ya umaskini mbaya, naomba uichukie na wewe. Inaweza kufanya mtu ambaye una ukuu ndani yako ukadharauliwa. Inaweza fanya mama ambaye una heshima ndani yako, watu wakaanza kuita mchawi na wewe si mchawi. Watu wakaanza kuita ndio unaroganga watoto wao kwa sababu ya mazingira uko ndani na wewe si mchawi. Watu wakakuwekelea majina ambayo sio yako kwa sababu hauna chochote. Umasikini unaweza fanya mtu akachukua shamba yako kwa sababu ana pesa. Umasikini unaweza fanya mtu akachukua vitu vyako kwa sababu ana pesa. Umasikini unaweza fanya mtu akakufunga na una hatia. Ninaongea na wewe leo, tukubaliane katika neema hii, tuchukie roho ya umaskini katika maisha yako, isiwe na uwezo. Jambo la 11, karakta ya umaskini namba 1 ni overworking.
Mtu ambaye anajifanyisha kazi masaa mengi, overworking. Umewahi kujua rest is healthy? Umewahi kujua kupumzika inahitajika katika maisha yako? Umewahi kujua kupumzika ni jambo la kiungu? Umewahi kujua kupumzika inasababisha mwili wako unakuwa vizuri ili ufanye kazi zaidi? Now, ili nisonge kwa mtazamaji ama msikilizaji ambaye amejiunga na sisi leo, kwa nini Mungu anataka tufanikiwe katika njia ya kiungu? Kumbuka somo letu kuu ni Mathayo 6:33. Seek ye first the kingdom of God. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya yote mtazidishiwa. Kwa nini Mungu anataka ufanikiwe ukiwa katika njia zake? Kwa nini Mungu anataka ufanikiwe ukiwa katika roho wake? Kwa nini Mungu anataka ufanikiwe ukiwa katika njia za kiungu? Nitajibu maswali hayo ninapoendelea asubuhi ya leo, na Mungu anaenda kubariki. It is not easy to balance between God and money. Mungu anataka kufanikiwa kwa sababu mtu akianza kufanikiwa inakuwaga ni vigumu sana kubalance katikati ya Mungu na pesa. Kuna watu ambao walipoanza kufanikiwa imekuwa ni vigumu sana kumaintain masaa yao kwenda kanisani. Imekuwa ni vigumu sana kumaintain kile walikuwa wanafanya kanisani. Mtu alikuwa ni usher, leo hawezi kufanya ushering kwa sababu ya utajiri. Kuna mtu alikuwa anaimba kwaya, Mungu amemfanikisha, anashindwa kuimba kwaya kwa sababu leo anaendesha gari. Ni ngumu sana mtu kubalance between riches or wealth na ibada asipobakisha Mungu ndani yake. Kuna watu wametupa imani yao kwa sababu ya mafanikio. Ndio maana Mungu ametaka ufanikiwe wewe ukiwa ndani yake, utajirike wewe ukiwa ndani yake. Maana Biblia inasema na baraka za Mungu zinatajirisha, wala haziongezi huzuni juu yake. Hallelujah. If you manage to maintain your God at all time, you have permanent blessings. Ukiweza tu katika maisha yako kumbakisha Mungu katika mafanikio yako madogo. Umenunua pikipiki leo, ulikuwa unaenda kwa mguu, lakini haukosi ibada, haukosi maombi, haukosi kutumika kama vile ulivyokuwa unatumika. Hauruhusu excuses zikutoe katika nafasi ya Mungu. Baraka zako ni za milele, hakuna mtu atazifuta, hakuna mtu ataziroga, hakuna mtu atazilani. Kama unaweza kufanikiwa ukatoka kwa mguu, sasa unaenda na gari, na ubakie usher, na ubakie mwanakwaya, kama ni pasa, na ubakie kwa ibada ukimtumikia Mungu pasipo kutaja taja gari lako, ng'ombe zako, nepia grasi yako, na ulienda Israel, umeenda Amerika, umeenda, usitaje taje mafanikio. Mtu wa Mungu, baraka zako ni za milele. Kuna watu Mungu aliwaondokea kwa sababu walipofanikiwa, hata watumishi wa Mungu waliacha kuhubiri Injili. Katika ibada mzima anataja, I was in Oklahoma, last week I was in South Africa, this month I'm traveling to Florida, after Florida I'll be in Illinois, I'll be in Indiana. All those things you are mentioning are no scriptures. You have begun to elevate what you are than what God has done for you. Haleluya, mtu wa Mungu. Sasa mara nyingi usipofanikiwa katika njia za kiungu, you may end up kuitukuza vitu badala ya Mungu. Kuna mtu alitaka kuolewa miaka mingi sana. Uliomba Mungu akupatie mume, uliomba Mungu akupatie mke. Alipokupatia mume, kinachozuia usiombe ni mume. Mume wangu alikuwa anasema nimuoshe nguo asubuhi, mume wangu alitaka twende kwao, mume wangu alikuwa anataka mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu. Mpaka Mungu ameanza kuona mume wako kama rival. Umewahi kujua anaitwa Jehova Kana? Jehova Kana manake ni a jealous God, Mungu wa wivu. Na Mungu akianza kusikia wivu na kitu chochote katika maisha yako, that thing is now an idol. Anaiharibu. Anaweza kuharibu kazi yako, anaweza kuharibu biashara yako. Hukukuwa na chochote. Mungu amekubariki kwa madhabahu hayo unaenda. Amebariki maisha yako, unauza. Amebariki maisha yako, watoto wako wamesoma. Amebariki maisha yako, unaishi vizuri. Leo unawekea pasta wako masharti ndio uende kanisani. Unaweka masharti ndio utumike. Unaweka masharti ndio uende kanisani. Kama ibada itaisha mapema, sitaenda kanisani. Kama pasta hatafanya hivi, sitaenda kanisani. Umeanza kupungukiwa. Mpendwa unayetazama masaa haya, kwa nini Mungu anataka tufanikiwe katika njia ya kiungu? Because people have lost faith. Kuna watu wametupa uokovu baada ya kufanikiwa.
Kuna watu waliacha Mungu kwa sababu ya mafanikio. Ndio maana maandiko imesema seek ye first the kingdom of God. Seek, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Biblia imesisitiza sana, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Ukienda biashara una Mungu, ukienda kazini una Mungu, ukienda kufanya shughuli zako. Je, biashara yako imeua majukumu yako kanisani? Imeua shughuli ulizokuwa unafanya kanisani? Imeua utumishi wako? Umeacha kufanya kile ulikuwa unafanyia Mungu na ukareplace na biashara yako. Maana mafanikio yameua imani ya watu wengi. Ezekiel 28 verse number 5. Hebu tusome na Ezekiel 28 mstari wa 5. Biblia inasema kwa hekima yako na kwa fahamu zako umejipatia utajiri. Aha. Na umepata dhahabu na fedha katika hazina zako. Verse number 5. Kwa hekima yako nyingi na kwa biashara zako umeongeza utajiri wako, na moyo wako umeinuka kwa sababu ya utajiri wako. Mafanikio yameua imani ya watu. Watu waliokuwa wanaimba kwa kwaya, mtu ambaye alikuwa anaimba kanisani kwa kwaya kila Jumapili, leo ana vijisababu ya kutoimba kwa kwaya. Ukitaka kufanikiwa, mtu wa Mungu, bakisha Mungu katika maisha yako. Ukitaka kudumisha baraka zako, bakisha Mungu katika maisha yako. Kumtumikia Mungu si utoto. Kuimba kwa kwaya si utoto. Kufagia kanisa si utoto. Kuamka mapema na kuomba si utoto. Kutumwa kanisani si utoto. Haleluya! Ninaongea na mtu leo. Mafanikio yameua imani ya watu wengi. Ndio maana Mungu anataka tufanikiwe kivipi? Seek ye first the kingdom of God. Tafuta kwanza ufalme wa Mungu. Kabla hujataja biashara yako, taja Mungu. Kabla hujataja kazi yako. Haya maswali yao yanakimbia katika moyo wako kwamba na wiki hii nimefanya nini kanisani? Wiki hii nimefanya nini kwa nyumba ya Mungu? Mtu ambaye alikuwa anatumika leo, kila unapokutana na mchungaji wako, sababu ya kutotumika, nilikuwa nimeenda sokoni. Oh, siku ya soko inaingianaga na Jumapili. Kuna masoko mengi sana Western ambao ni ya Jumapili. Na utakuta walokole wengi hata wanapoenda kanisani wanaendanga tu muda mchache. Wanaenda nusu mkate. Anaenda kanisani 2 hours, alafu anaenda sokoni. Saa 4 mtu ameshatoka ibada, ako sokoni mpaka jioni. Hebu nikusaidie kuelewa, mtu wa Mungu. Kwa wiki unafanya kazi siku 6. 8 hours times 6 ni 45 hours ama 48 hours kwa wiki. Na unaomba kwa wiki 2 hours. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, 2 hours haiwezi kubeba 45 hours a week. Kama maisha yako ya kimwili yanazidi maisha yako ya kiroho, umeanza kufa spiritually. I will repeat again. If you are the what you release in the physical is bigger than what you receive in the spiritual, you are dying spiritually. Nitarudia tena. Kama kile unachoachilia kila siku kwa maisha yako, unaongea na wateja, unaenda biashara, unasafiri, unafanya shughuli yako, ni kubwa mno kuliko masaa yako na Mungu, roho yako imeanza kukauka, imeanza kukufa, because you can only give what you carry or what you have. So watu wengi wanapoanza kufanikiwa, Mungu ameomba katika maisha yako ya kwamba seek ye first, seek ye first the kingdom of God. Mtake Mungu kwanza. Ni Jumapili, fanya ibada kwanza. Ni katikati ya wiki kuna maombi kanisani kwenyu, usibadilishe masaa yako ya ibada for anything. Usibadilishe masaa yako ya Mungu kwa chochote. Mtazamaji wangu, ni ibada imezaa biashara yako, ni ibada imezaa ndoa yako, ni ibada imezaa kazi yako. Kazi yako haiwezi kuzaa ibada, biashara yako haiwezi kuzaa ibada. Lazima uheshimu the principle ambayo inasema vitu ambavyo vinaweza kuzalisha ni bora kuliko vile vinazaliwa. Haleluya! Ni inawezekana kila Jumapili ndio siku ya soko na wateja ni wengi. Kanisani umeenda muda mchache sana, muda mchache, na tena wengine wameanza kulalamika, jameni, pasta angepunguza masaa Jumapili, yale masaa ni tunakaanga kanisani sana.
Mtu anakaa sokoni kuanzia asubuhi mpaka kuna viti nimeambiwa sokoni vya kukomboa. Kuna watu wanakomboesha viti vya kukalia. Mpaka umekomboa kiti ndio unalipa 20 bob ili ukae sokoni sawa sawa kuanzia saa 2 mpaka saa 12 jioni. Lakini kanisani kuanzia saa 3 mpaka saa 5 mtu analalamika. Wengine wamefanya Jumapili ndio siku ya watu wa jamii. Wajomba wanakuja kukuona, mama yangu mkwe atakuja Jumapili, dada yangu atakuja kunitembelea. Mtu wa Mungu nisikilize. Jumapili si off. Jumapili ni siku ya ibada. Masaa yako na Mungu usiyabadilishie neno lolote. Kuna kipindi utamhitaji Mungu kwa mambo ambayo wajomba wako hawatakusaidia. Kuna kipindi utamhitaji Mungu kwa viwango ambavyo mama yako hawezi kusaidia. So Mungu anasema seek ye first his kingdom. Tafuta kwanza ufalme wako na hayo yote utazidishiwa. Ezekieli amesema hivi, sura 28 mstari wa 5, nitasoma labda mstari wa 7. Maandiko inasema hivi, basi tazama, nitaleta wageni juu yako, watu wa mataifa wenye kutisha, nao watafuta panga zao juu ya uzuri wa hekima yako. Nao watautia uchafu mwangaza wako, atakushusha katika shimoni, nawe utakufa kifo chao waliouawa kati ya bahari. Hii ni chungu. Hii ni uchungu sana. Basi tazama, nitaleta wageni juu yako, watu wa mataifa wenye kutisha, nao watafuta panga zao juu ya uzuri wa hekima yako. Kwa nini mtu wa Mungu? Kwa nini Mungu atafanya hivi? Kwa sababu maandiko imesema kwenye mstari wa 5 imesema nini? Imesema kwa hekima yako nyingi na kwa biashara yako umeongeza utajiri wako, na moyo wako umeinuka kwa sababu ya utajiri wako. Kizungu inasema by thy great wisdom and by thy traffic hast thou increased thy riches, and thine heart is lifted up because of thy riches. Moyo wako umemea kiburi, moyo wako unataja vitu. Sasa Mungu anasema kwa sababu hiyo nitaleta wageni juu yako, watu wa mataifa wenye kutisha, nao watafuta panga juu ya uzuri wa hekima yako, nao watautia uchafu mwangaza wako. Watakushusha hata shimoni, nawe utakufa kifo chao waliouawa katika ama kati ya bahari. Mwisho wa utajiri bila Mungu, mwisho wa mafanikio bila Mungu. Mungu anataka tufanikiwe wapendwa, tukiwa tuko na tongues tu. Mungu anataka tufanikiwe tukiwa watakatifu tu. Mungu anataka tufanikiwe tukiwa tunaishi tunamuishia tu. Mungu anataka ufanikiwe ukiwa tu asha. Mungu anataka ufanikiwe ukiwa tu mwimbaji. Mungu anataka ufanikiwe ukiwa tu security pale kanisani. Mungu anataka ufanikiwe tu na usipoteze identity yako ya kumtumikia Mungu. Jeremiah 49. Jeremiah 49. Jeremiah 4, naongea kuhusu overcoming poverty, kushinda roho ya umaskini. Kushinda roho ya umaskini. Ninaomba unisikilize mtu wa Mungu, hii ni nzuri kwako. Jeremiah sura ya 49 mstari ni wa 4. Maandiko yanasema, mbona unajisifu kwa sababu ya mabonde, bonde lako lilitiririkalo, e binti mwenye kuasi, utumainie hazina zako, ukisema, ni nani atakaye nijilia? Tazama, nitaleta hofu juu yako, asema Bwana, Bwana wa majeshi, itakayotoka kwa wote wakuzungukao, nanyi mtafukuzwa nje, kila mtu mbali kabisa, wala hapana mtu wa kuwakusanya wapoteao. Lakini baada ya hayo nitawarudisha wana wa Amoni walio utumwani, asema Bwana. Hebu sikiza mambo haya yanatisha mno. Mbona unajisifu kwa sababu ya bonde, mabonde, utajiri, bonde nalo litiririkalo, mtu ana kila siku anahesabu maelfu. Leo hii sababu za wewe kutoenda ibada zinatisha mno. Leo hii sababu ambazo zinakuzuia kwenda kanisani zinatisha mno. Ukisikia wewe ni mgonjwa wa mande, unameza Panadol, unaenda na dawa zingine kwa kibeti, unafanya kazi, Unaambia mkubwa ninajisikia vibaya, unameza na uko kazini. Lakini hiyo ugonjwa unaweza meza dawa ukiwa kazini, huwezi kumeza dawa ukiwa kanisani. Ninaongea na mtu leo, ulikuwa mwimbaji mkubwa, ulikuwa asha, ulikuwa unakaribia hata kuwa mchungaji na kanisa lako, lakini Mungu akaanza kukubariki kwa sababu anakupenda. Mafanikio imekubadilisha, mafanikio imekutoa kwa Mungu. Ulikuwa mwimbaji mkubwa, ile siku ulitoa wimbo yako ya kwanza, hauna pasta. Kila Jumapili umealikwa, kila Jumapili umealikwa, na hata haujali kama una pasta. Huwezi kuomba ruhusa mchungaji wako, mwe pasta, nimealikwa kwenda kuimba mahali fulani. Unaondokanga tu, unaenda. Pasta anakuta Jumapili ibada hakuna mwimbaji, kwa sababu ulitoa volume 1 na ukatoa volume 2 na watu wakaipigia makofi. Hiyo uimbaji unaimba, mtu wa Mungu, nikusaidie tu kwa uzuri. Ni roho ilizaliwa ndani yako na kuhani wako. Kama ibada ya kwenyu itaharibika kwa sababu ulienda kuimba mahali pengine, hata ile kuimba ulienda kuimba mahali pengine haitakubariki. Kama ibada ya kwenyu itaharibika kwa sababu ulialikwa kwenda kuhudumu mahali pengine, basi hata hiyo ibada ulioenda kuhubiri hakuna mtu utambariki, kwa sababu huwezi kutoka mahali na mkebe ya maji iliyotoboka ukafika kwenye unaenda kama una maji. Utafika ukiwa na container lakini haitakuwa na maji. Ninaongea na mtu maneno mazito sana. Ninaomba Mungu akusaidie kuelewa ni nini ilizaa ingine. Ni uimbaji ilizaa kanisa ama ni kanisa ilizaa uimbaji? Mama, naomba tusaidiane hapa. Biashara yako ya omena ndio ilizaa kanisa ama kanisa ndio ilizaa biashara yako? Mtu wa Mungu, harusi yako ndio ilizaa kanisa ama kanisa ndio ilizaa harusi? Mtazamaji wangu asubuhi ya leo, gari lako ndio lilizaa Mungu ama Mungu ndiye alipeana gari lako? Uelewe vitu vya mwanzo na vitu vya mwisho. Kuna watu wanapungua kila siku kwa sababu ya matokeo ya vitu vya Mungu. Mungu amekuneemesha, Mungu ameanza kukubariki, Mungu amekuinua. Fululiza katika kumtumikia, fululiza katika kumtumikia. Ninasema hivi, hautapungukiwa na neno lolote, hautapungukiwa na neno lolote. Ukimtumikia Mungu, umasikini haitakaa kwako. Ukimtumikia Mungu, hautaishi maisha ya kushindwa shindwa, hautaishi maisha ya bega bega, hautaishi maisha ya kuishiwa. Mungu ni mwaminifu, anaenda kukubariki. Kitabu ni cha Zaburi 62. Zaburi Psalm 62. Zaburi ni Psalms 62. Tutasoma kuanzia mstari wa 10. Biblia inasema maneno haya, mtu wa Mungu unanitazama. 62 verse number 10. Msitumainie dhuluma wala msijivune kwa unyang'anyi. Mali izidipo, mali izidipo, musiliangalie sana, musiangalie sana moyoni. Nitarudia tena, msitumainie dhuluma wala msijivune kwa unyang'anyi. Mali zidipo musiliangalie sana moyoni. Trust not in oppression and become not vain in robbery. If riches increase, set not your heart upon them. Mali ikiongezeka, usiweke moyo wako kwa mali. Mali yakiongezeka, usiweke tumaini lako katika hiyo mali. Hii ni nzuri. Set not your heart upon them. Kuna watu wameweka mioyo yao kwa kazi yao, wameweka mioyo yao kwa biashara zao, wameweka mioyo yao kwa mapato yao, na kwa sababu hiyo imani yao imeanza kukufa. Methali 15 mstari wa 6. Methali 15 mstari wa 6. Methali 15 mstari wa 6. Na karibia kumaliza somo langu la siku ya leo. Methali 15 mstari ni wa 6. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi: katika nyumba ya mwenye haki mna akiba nyingi, bali mapato ya mtu mbaya huwa taabu tu. Katika nyumba ya mtu mzuri kuna akiba, lakini katika nyumba ya mtu mbaya huwa taabu tu. Ni matatizo kufanikiwa bila Mungu. Ni taabu kufanikiwa ukimwacha Mungu. Kuna watu hawakujua kukunywa pombe, walipofanikiwa mafanikio imewafundisha kunywa pombe.
Kuna watu walikujua mambo ya wanawake, wakati wamefanikiwa kila mwanamke anamtamani. Wakati watu wanachukua loan kufungua biashara, kununua viwanja, wengine wanachukua loan kupanga wanawake. Sijui kama kuna mtu atanisaidia. Are women investments? Una mwanamke Dangakona, una mwanamke Bumala, una mwanamke Funyula, una mwanamke Ugunja, una mwanamke mwingine Tororo, una mwanamke mwingine Iganga, una mwanamke mwingine Bungoma. Hawa wanawake wanakuingizianga pesa ngapi kwa siku? Watu wanafungua maduka ya M-Pesa, watu wananunua viwanja, wanajenga. Mtu anapata tu pesa kidogo tu, anaacha Mungu, anaacha ibada, anaacha kuomba, anaacha kumtumikia Mungu. Roho ya wanawake inamuingia. Siku moja kuna mtu mmoja anaitwa Suleimani. Mali ilipoanza kuongezeka, moyo wa Suleimani uliinuka ukampeleka kwa wanawake. Na nikusaidia kuelewa, ni katika utawala wa Suleimani ufalme wa Israeli uligawanyika mara mbili. The northern Israel, northern part na the southern part. Kukatokea the northern and Judah. Israeli na Judah ziligawanyika wakati wa mfalme Suleimani. Wanawake walipoongezeka waligawa ufalme wa Suleimani. Wanawake wa ndoa 700 na masuria 300, mwanaume mmoja. Roho yake ilimpeleka kwa wanawake, na alipotoka kwa utawala, mtoto wake aliyemzaa akaoa wanawake 67 baada ya baba yake. Roho ya wanawake ilimchota. Kwa nini? Mali ilipoongezeka alitoka katika nafasi ya kiungu. Sijui utajiri yako inaweza kupeleka wapi. Sijui mwisho wako wa mali utakupeleka wapi. Maana kile kinajalisha mtu wa Mungu si mali penye uko sasa. Kile kinajalisha utamalizaje. Kuna watu waliendesha magari, kuna watu walijenga manyumba, lakini mwisho wako ni upi? Utamalizaje katika maisha yako? Watu wanaondoka katika ibada. Tuwapate watu matajiri kwa kwaya kanisani, tuwapate matajiri wakiwa asha kanisani, tuwapate matajiri wakiwa wanafagia kanisa, tuwapate matajiri wale walio na pesa ambao katika nyumba ya Mungu wanaimba kwa kwaya, kwa sababu ni Roho wa Mungu anazalisha vitu ambavyo Mungu amevifanya katika maisha yetu. Ninapoondoka asubuhi ya leo, nataka nipande maneno haya mazito katika maisha yako. Roho ya kufanikiwa nje ya Mungu imefanya watu wakakufa. People have died. Utajiri nje ya Mungu imeua watu. Mali nje ya Mungu imeua watu. Watu wamekufa kwa sababu ya mafanikio, walimwacha Mungu. Utakapokuwa unatafakari maneno haya leo, ombi langu tu ni kwamba wewe ambaye ulienda mbali na Mungu kwa sababu ya pesa, wewe ambaye uliondokea Mungu kwa sababu ya kazi, anza kumrejelea Mungu. Siku za mwisho, Yesu hayuko mbali, anarejea kuchukua kanisa lake. Angalia magonjwa yanayotajwa, angalia ibada vile zimefungwa, angalia vile makanisa yalivyo. Siku za mwisho zimeingia. Mtake Mungu, mtu wa Mungu, uokoe nafsi yako. Maandiko inasema mtu atafaidika nini akipata dunia nzima na apoteze maisha yake katika jehanamu ya milele? Mungu akubariki utakapokuwa unazingatia mambo haya. Hebu niombe na wewe. Unasema, mtu wa Mungu, ni kweli nilipungua, sio vile nilikuwa. Nyosha mikono yako, sema, Bwana Yesu, mwana wa Mungu, nisamehe dhambi ya kukuondokea, nirejeshe katika neema ili niwe mtumishi wako tena, kwa jina la Yesu, amen. Wewe ni mgonjwa, nyosha mikono yako niombe. Baba, katika jina la Yesu, ninabariki mtazamaji huyu na baraka za mbinguni. Ninakemea magonjwa, naondoa maradhi katika mwili wake, nakemea kila roho ya magonjwa na udhaifu katika jina la Yesu Kristo. Naachilia uzima na afya kwa jina takatifu la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Haujaokoka, sema, Bwana Yesu, mwana wa Mungu, samehe dhambi na makosa, ondoa jina langu kwa kitabu cha mauti na uliandike kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka, amen. Basi umeokoka, mtu wa Mungu. Ulikuwa hujaenda kanisani muda mrefu kwa sababu ya aibu, maana ulipopata mali uliacha kwenda kanisani. Ulipoingilia siasa leo hauendi ibada. Kila kanisa ni yako, unaenda kila kanisa, kila kanisa, hata kwenye hakuna Mungu, kwa sababu ya kutaka kura. Hauna pasta, hauna kanisa. Hata leo kanisani kwenyu unaonekana mara moja kwa miezi 6. Sasa ninakutuma leo, enda kanisani na Mungu anaenda kukubariki. Wewe ambao ulikaa nyumbani kwa sababu ulikwazwa, enda kanisani. Mungu anataka kuponya roho yako. Ninakupenda mtu wa Mungu. Mungu akubariki sana kwa kunisikiliza leo. Nataka nikupatie nafasi katika wingu hili. Ninakuja kwako kwenye TV hii. Nataka support yako. Nataka utoe sadaka yako ya support. Chukua simu yako, ingia kwa M-Pesa. Nataka utume dhabihu yako. Nimekuwekea namba yangu ya simu hapo.
Ya maombi na namba yako ya kutoa sadaka, na nimekuwekea till. Unaweza kutuma sadaka kwa namba ya simu ama ukatuma kwa till number na ukawa umesupport ibada zangu kama mtumishi wa Mungu, na Mungu atakubariki sana. Unataka kuongea na mimi kwa simu, Mungu amenipa huduma ya deliverance. Unanyongwa na mapepo, umetumiwa majini, una uvimbe kwa tumbo, umerogwa, umenyang'anywa shamba, una kesi kotini, kuna watu wanakuandama kwa ubaya. Just call my number, inaisha na 180, 0724 708 180. Piga hiyo namba na nitakuwa naongea na wewe, takuombea kwa Mungu na hiyo shida hautaiona tena, maana Mungu ana makusudi mazuri na maisha yako. Mungu akubariki sana. Kanisa letu la Shalom Miracle Church Bungoma, tuko hapa Bungoma Town. Tuko Bungoma Town. Ukifika Bungoma Town kuna hoteli kubwa sana inaitwa Rockstar Hotel. Rockstar Hotel. Nyuma ya Rockstar Hotel kuna kibao kikubwa utaona tu kina picha yangu na kina picha ya bishop wangu, kimeandikwa Shalom Miracle Church, na pale kwenye mlango geti ya blue imeandikwa Shalom City. Hapo ndio tuko kila siku lunch hour saa 7, kila siku morning glory saa 12 asubuhi, na kila Jumapili tuko na ibada 4. Usitamani kukosa. Ninakupenda mtu wa Mungu. Ubarikiwe hata katika hali hii ngumu ya pandemic na mambo yanayoendelea. Mungu abaki kuwa Mungu. Ubarikiwe mpaka tutakapoonana tena. Shalom and God bless you.